Katika misitu na nyanda za Afrika na Asia anaishi mnyama wa ajabu ambaye wengi hawajawahi kumuona. Mwili wake umefunikwa na magamba makubwa yanayofanana na silaha za kivita. Anapotishiwa hujikunja na kuwa kama mpira. Huyu ndiye pangolini, mmoja wa wanyama adimu zaidi duniani. Pangolini ndiye mamalia pekee duniani mwenye mwili uliofunikwa na magamba. Magamba hayo yametengenezwa na dutu inayoitwa keratini, ambayo ndiyo pia hupatikana kwenye kucha na nywele za binadamu. Mnyama huyu hana meno, badala yake ana ulimi mrefu sana unaoweza kufikia zaidi ya sentimita 40. Ulimi huo humsaidia kukamata mchwa na siafu ambao ndio chakula chake kikuu. Kwa usiku mmoja tu, pangolini anaweza kula maelfu ya mchwa. Anapohisi hatari, pangolini hajikimbizi, badala yake hujikunja na kufunika sehemu laini za mwili wake kwa magamba yake magumu. Hii humlinda dhidi ya wanyama wengi wanaowinda. Licha ya ulinzi huo wa asili, pangolini anakabiliwa na adui mkubwa zaidi duniani, binadamu. Uwindaji haramu na biashara ya maganda yake vimeifanya spishi hii kuwa miongoni mwa wanyama wanaouzwa kinyume cha sheria kuliko wanyama wengine wote duniani. Kutokana na hali hiyo, idadi ya pangolini imeendelea kupungua kwa kasi. Serikali mbalimbali pamoja na mashirika ya uhifadhi yanaendelea kupambana na biashara haramu na kulinda makazi yake. Wataalamu wanaonya kuwa ikiwa hatua madhubuti hazitachukuliwa, baadhi ya spishi za pangolini zinaweza kutoweka kabisa katika miaka ijayo. Pangolini si mnyama wa kawaida, ni sehemu muhimu ya mazingira kwa sababu husaidia kudhibiti idadi ya mchwa na siafu. Kumlinda pangolini ni kulinda uwiano wa mazingira yetu. Je, dunia itaweza kumwokoa mnyama huyu wa kipekee kabla hajatoweka milele? Jibu lipo katika juhudi za binadamu za kuhifadhi uhai wa viumbe wote. Asante kwa kutazama, endelea kufuatilia Matthew Tiren Media kwa makala zaidi za kusisimua kuhusu maajabu ya dunia. Mimi ni Matthew Tiren, kwa heri kwa sasa.